Kutazama maonyesho ya taa ni desturi ya jadi wakati wa mwaka mpya wa jadi wa China. Katika miaka ya hivi karibuni, taa za sherehe zimesafirishwa kwenda katika maeneo mbalimbali duniani kama alama muhimu ya utamaduni wa China. Mji wa Zigong, kituo cha mauzo ya taa za rangi katika mkoa wa Sichuan wa kusini magharibi mwa China, umeanzisha chuo cha sanaa ya taa, shule za mafunzo ya ufundi stadi na taasisi za utafiti ili kuendeleza wataalamu kwa ajili ya kuendeleza utamaduni huo wa jadi na kukuza tasnia ya ufundi. Zakia Pong anatuarifu zaidi.
Kwa miaka michache iliyopita, mji wa Zigong umekuwa na maonyesho takriban 1,000 ya taa katika zaidi ya miji 300 katika nchi zaidi ya 80. Licha ya vizuizi vingi vya kusafiri vilivyoletwa na janga la COVID-19, zaidi ya maonyesho 40 ya taa ya Zigong yalionyeshwa ng'ambo kutoka mwezi Januari hadi mwezi Juni mwaka huu, na maonyesho kama haya yanatarajiwa kuzidi 60 ndani ya mwaka. Wang Jing, mkuu wa idadi ya uenezi ya chama cha kikomunisti cha China ya mji wa Zigong, amesema wanazichukulia taa hizo kama njia ya kuimarisha mawasiliano ya utamaduni wa kimataifa na kusaidia kufanya utamaduni wa China, bidhaa na huduma za kitamaduni za China zijulikane vyema nje ya nchi. Mwaka wa 2018, serikali ya Zigong, Chuo Kikuu cha Sayansi na Uhandisi cha Sichuan na kundi la taa la Zigong kwa pamoja walianzisha chuo kikuu cha kwanza cha taa cha China na kutoa taaluma tatu za utengenezaji wa taa, muundo wa taa na usimamizi wa taa, na kozi 11 za kitaalamu za mafunzo kuhusu taa hizo. Mji huo pia umeanzisha msingi wa mafunzo ya utengenezaji wa taa, taasisi ya utafiti wa tasnia ya taa, shule za mafunzo ya ufundi na msingi wa uvumbuzi na ujasiriamali kwa wanafunzi wa vyuo vikuu vya taa, kwa lengo la kukuza wataalamu wa hali ya juu kwa maendeleo ya tasnia ya taa. Aidha, serikali ya mji pia imeanzisha vigezo vya kwanza vya taaluma vilivyoidhinishwa vya China kwa sekta ya taa na kuwanufaisha zaidi ya watu 45,000 katika sekta hiyo. Ujuzi wa aina tatu, yaani uchoraji kwenye taa, kubandika na uundaji, uliorodheshwa katika tathmini ya kitaifa ya uwezo maalum wa kitaaluma kwa mara ya kwanza na kufikia mafanikio katika viwango vya tathmini kwa wafanyakazi wenye ujuzi wa taa.